Oh, mimi naita waandishi wa habari tukutane Mwananyamala. Maana nashangaa waandishi wa habari wamejaa Tambuu Motors. Nikasema sasa jamani ni nini? Au tena Mwananyamala mia mia huku. Mara kidogo tulieni saa 8 naenda mwenyewe, yani kawapunguza waandishi. Ilipofika saa 8 serikali imekataa. Nikajua kuna shida hapa.
Lakini kwanza
Serikali imekataa tena. Yaani kutoka kwenda Mwananyamala. Ilipotoka Mwananyamala ikaja waandishi wa habari Tambuu Motors. Kutoka Tambuu Motors taenda mwenyewe.
Naenda mwenyewe nitawapostia.
Baadaye serikali imemkataza. Jamani serikali tena afya yako.
Mwanzoni alisema kwamba watu wakutane nyumbani kwake. Aweze kufanya jambo la kuzungumza, lakini nikaona ghafla akahamisha akasema nyumbani hapana, twendeni ofisini. Unafikiri nini kilitokea hapo? Na watu wamekuja ofisini lakini hatukukuona tukisogelea.
Sasa ile interview silikuwa ya kwake mwenyewe jamani. Mimi nasogelea kwa nini? Yeye ndo alikuwa anatuhumiwa. Kwa kazi yangu ilikuwa ilitakiwa yeye asogee pale awaambie Watanzania jamani, basi mimi nilichokishangaa. Si angechukua katika kipimo ka live kale au jamhuri nakataza. Kama sheria nakataza, mimi sio mtaalamu wa sheria. So mimi sio wakili msomi. Kama serikali inamkataza bwana kuchukua kile kipimo kupima live sawa, sijui. Kama lakini sheria inamruhusu basi angewafanyia hata vile. Mimi nikaona basi kama ni shida basi angepima hata homa tu.
Kwa hiyo unataka kusema wewe mpaka sasa hivi unachokiamini ni nini?
Kwamba Doto anaumwa.
kwenye hilo swala
Sasa mimi namwambia kweli Doto anaumwa Doto. Lakini sasa kwenye kuumwa ndo sijui anaumwa nini. Sasa mpaka apime.
Lakini wewe unaona kwamba Doto anaumwa.
Kwanza Doto kakonda.
Sababu angepima hata UTI. Ndio tu unamjua unamwona kabisa kakonda.
Kakonda. Maana kilo asubuhi ananiambia kabakia kilo 60 kutoka kwenye 82. Kwa kilo 20 zimekata siku tatu. Da! Mwenye mpaka nasikitika.
Inaonekana ni msongo wa mawazo pengine kutokana na history.
Mawazo, unajua tena unasemwa na dunia. Unajua kasemwa na Dar es Salaam nzima. Kwa hata mimi nilikuwa namfariji. Unajua mimi nilikuwa namfariji. Katika watu mimi nilikuwa namfariji.
Namfariji.
Namfariji. Nyinyi mnaona kama namsema mimi namfariji Doto. Naambia
Na ukiachana na mambo ya mitandao pia kuna namna ulikaa naye hivi wenyewe mkiwa ofisini na nini na
Kwanza amelia siku 4, kila siku akikutana na mimi analia. Nikamwambia tulia ukubwa. Kwani walioumwa wameumwa wangapi? Afu kuumwa ibada. Unajua mimi nasema sasa ile kuna nikamwambia usina maneno leo. Vipi tena? Yaani yeye mwenyewe akakubali, yani maneno yake yameisha.
Hizo ukiachana utani wenu wewe kwenye mitandao kule tunavyoona jinsi mnavyocharuana inakuwa ni sehemu tu ya utani. Hiki kilichomtokea Doto kwako kimekufunza nini, lakini pia neno lako ni lipi?
Ya kwanza ndo akome, aache kuchokoza watu. Sina maneno mengine. Doto acha kamdomo. Mdomo wake ndo umemponza.
Mdomo ndo umemponza.
Kwa acha kilanga, una kilanga mno Doto. Unawachokoza watu.
Ila anasema kwenye hili ndo amejua kabisa kwamba mbaya wake mkubwa wa kwanza ni wewe.
Labda nani Mwijaku. Kwanza mimi mbaya yako nini? Mimi nimeona tu taarifa na mimi nikawa tena mimi namsi rafiki yangu. Namwambia mimi kosa langu nini jamani? Bwana kwa ananionea.
Unasharadia sana.
Na mimi nasharadia wapi? Wakati namtia moyo rafiki yangu namwambia lakini wakuumwa sio wa kwanza, kuna tatizo gani jamani?
Niliona ulikuwa unamchukulia chukulia matunda na nini. Kuna namna sasa hivi unawaza kumuongezea posho na
Sasa unaona mapenzi yangu namnunulia matunda. Juzi na jana akatumia milioni 4 ya kwangu. Juzi na jana milioni 4 anadeka huyo. Sasa unaona nipiga mpaka wakala anaenda kuchukua hela tu milioni 4. Nikasema sasa huyu maradhi yake si hata niumwa na mimi.
Akizunguka kidogo.
Maana yake tena akizunguka kirudi bwana unajua anajisikia vibaya la kulola kitano. Atatuua. Bwana. Mbona tena anatamani hata huo umepona.
Lakini sasa tukiacha utani katika uhalisia ukimwangalia Doto ni kama hili jambo limempa stress. Unavyoona?
Sasa mimi ndio akome. Bana mimi ukiniuliza jambo la kumpa stress, yeye anatakiwa apate stress. Hivi unajua Doto ananioneaga sana. Mimi Doto ananiambia oh, na wanawake Facebook, unajua mpaka familia yangu nyumbani wananiuliza bwana inakuwaje?
wanawake wanne, lakini ana
Unaniambia jamani, si mambo ya mitandao. Lakini mbona mimi navumiliaga? Naye avumilie tu misumari mgonge vizuri.
Yeye mwaka wa 20 anasema na Bi Aisha, lakini wewe wanawake wanne.
Subutu.
Una Mwarabu, una mweusi, una wa Facebook.
Subutu wewe mwaje tu. Muda utaongea mbona? Wewe.
Muda utaongea. Hatari.
Yeah.
Jana ulikuwa unasubiri sana vile vipimo na wewe tukio la kipimo litokee.
Angeweza vipimo viko wapi? Mimi sina kwambia vilikuwa vinatua tatu. Tulianza Mwananyamala, tukatoka Mwananyamala tukaja nyumbani kwake. Katoka nyumbani kwake kapunguliwa, twende Tambuu Motors ofisini. Tumefika ofisini tukaishia oya, baadaye nitawapostia. Mara baadaye mara ya tano mamlaka imemkataza. Doto bwana. Wewe
Anasema na watu, kwa hiyo hata wasomi marafiki zake wasomi wamemwambia
Wapi bwana wewe?
acha kufanya hicho kitu.
Kuwa makini na Doto wewe.
Acha masiala hizo.
Ndio hivyo bwana.
Ndugu yako Mwijaku naye likampata jambo jana bwana.
Jambo gani?
Nyumba bwana, anasema aliuziwa kiwanja ambacho kilikuwa na hati mbili. Wewe Issa ni mtu wa viwanja na
Mwijaku si mtu wa kiki bwana, anatafuta kiki.
Na bahati nzuri Doto kamshinda, kwa hiyo atulie tu Mwijaku. Mwanangu, lakini atulie. Tulia Mwijaku, sio muda wako, tulia.
Alikuwa anatafuta kiki.
Mpaka Doto akipima akishatupa vitambulisho vyake kwamba jamani mimi mzima au naumwa homa.
Nauma.
Baki unaweza kuwa hata anaumwa UTI. Unajua kuna kuumwa, nimwambia Doto anaumwa, lakini maradhi yako mengi. Nyinyi ndio mnasharadia maradhi mengine ambayo mnayataja. Lakini Doto anaweza kuwa anaumwa hata homa, UTI, kuna magonjwa mengi. Unajua ni ile halali vyo anaenda kutumia vyo vyote vichafu nini. Sawa mtangazaji wa Bongo 5.
Inawezekana na UTI.
Nyuma ya kamera Doto anaweza kuwa na UTI, msiseme tu vipi bwana.
Anaweza kawa na vidonda vya tumbo vimeanza maradhi nini.
Sasa
Lakini awe ana
Kwa Mwijaku ile sio kweli.
Hamna, sio kweli bwana, sio kweli. Bahati nzuri ni mwanangu alinipigia simu, "Watambua ngoja, nataka nipeleke mjini." Ngambia Doto muweze. Alikuwa anapambanisha Doto na yeye, nani trending yake. Nikamwambia wewe Doto anaumwa, si mpaka apime. Mwenyewe anataka mpaka apime ndo nitakusikiliza wewe. Mpaka apime ndo nitakusikiliza. Sasa
Alitaka kumzima Doto.
Alitaka aje?
Alitaka mzima, haiwezekani. Si mpaka apime. Mambo kwa ushahidi siku hizi. Yaani mambo kwa ushahidi, apime atupe.
Ushahidi. Na wewe siku akipima ndo utaacha kupost, maana Issa kweli unashadadia bwana jambo la ndugu yako.
Akiacha tu kwa kweli. Mimi akipima tu hata kesho anakuwa na rafiki yangu na urafiki unaendelea, lakini sasa hivi mambo kwa ushahidi.
Kwa sasa hivi sio rafiki yako kabisa, hutaki hata kumuona.
Mimi namuogopa. Nikimsogea nakaa naye mbali. Nakaa naye mbali. Mr. na jina jipya sasa anajiita Mr. Waya. Doto bwana, eti kashajiita Mr. Waya. Leo kaka baba anaomba hela siku nzima. Mnajua mimi mgonjwa sasa, mtoto unaumwa nini? Hilo tumbo unaomba hela siku nzima.
Sasa tu atasema unamnyanyapaa.
Sasa mimi sijamnyamba. Hebu nielewe.
Unaogopa kukaa.
Sasa naogopa Mr. Waya.
Lakini Issa,
Wanamuita TANESCO.
Hayo mimi sijui. Mimi sasa Mr. Waya.
Inasemekana kwamba kuna video ya AI ambayo hata jana ilikuwa na trend kwenye mitandao ya kijamii ya Doto akiwa anampiga Mwijaku. Wanasema kwamba wewe ndio umeisimamia hiyo AI.
Umeiona ile?
Hiyo mwenyewe nimeiona, mimi sijaisimamia bwana. Lakini nimefurahia kwa nguvu katushinda, lakini si nataka vipimo tu. Basi kama katengeneza AI si vizuri. Basi atutengeneze hata kipimo cha AI fresh tu. Sisi tutaamini.
Hapo si bwana AI hii hapa.
Okay, lakini Issa, moja kitu ambacho pengine si rafiki ni personal afya ya mtu kuanikwa mitandaoni au kuzungumziwa. Yaani hakuna mahali panasema kwamba ni halali kuzungumzia au kutaja au kufanya chochote au kukejelea au vipi. Lakini wako watu ambao wanadai kwamba kumekuwa mmeweka taharuki kubwa sana. Hususan kwa wewe zile simu zako ulizokuwa unapiga kumpa mara sio 20,000 ya kwamba kuna watu wamesema akanunue matunda na nini. Unawaambiaje watu wanaochukulia negative na positive sana swala hili?
Kama mnashadadia swala la maradhi.
Sasa kwani hivi, ngoja kwanza. Hivi mtu kusema anaumwa ni kosa katika nchi hii? Yaani kusema jamani fulani anaumwa ni kosa.
Kusema Issa anauma sio kosa.
Sasa mimi nimesema Doto anaumwa ni kosa hiyo, yani ni kwamba ni kosa.
Swali linakuja kwenye anaumwa nini?
Sasa mimi nimesema, mimi sijasema Doto anaumwa nini. Wapi umetafuta bwana Issa akasema anaumwa nini?
Lakini unakuwa umetawaliwa na kucheka sana katika
Sasa kucheka, kwa hiyo nchini tunakataza kucheka kwamba wala usicheke.
unatarajia labda Doto anaumwa, labda unaumia kwamba sasa anaumwa, labda anakuja hapa.
Sasa jamani, mimi sijafurahia.
Kama inakuwaje unafurahia shida kwa sababu ugonjwa ni shida.
Mimi nampa pole rafiki yangu anaumwa. Kwa hiyo sasa ukisema anasharadia anasharadia vipi? Kwa hiyo kumwambia mtu anaumwa sio kosa katika nchi hii. Na kucheka pia sio kosa. Mimi ndio utaratibu wangu.
Na kuna namna
Ila sasa anaumwa kitu gani? Hilo ndo tatizo, tumuulize yeye atuambie.
yes, umeposti asubuhi status ukasema bana Doto utanipa utajiri kwa hichi ambacho kinaendelea. Kuna namna ambavyo unaona kwako inakufaidisha.
Unajua sisi ni watu wa mitandao. Mimi ni mfanyabiashara na sisi wafanyabiashara tunahitaji watu kwenye biashara. Mfanyabiashara yote duniani anahitaji watu. Na ndio maana wanawekeza mabilioni ya fedha kwenye kufanya matangazo, investment ya matangazo. Utatafuta ma influencer, utatafuta makampuni makubwa, utalipa mahela mengi Instagram kufanya ads, matangazo na promo, wanaita sponsor, si ndio? Lakini mimi sijatumia hata pesa. Ukiangalia Instagram yangu zaidi ya watu milioni 13 wameitembelea akaunti hiyo. Umeona? Lakini ukumbuke akaunti hiyo inauza magari eh.
Engagement.
Kwa mtu atafika pale atangaza hizi, lakini inauza magari. Na bahati nzuri watakiwa tu kuna yani ule mtazamo wa kawaida tumefanya biashara sana ndani ya hizi siku mbili siku tatu. Umeona eh? Ndio maana nikasema Doto kwa kweli atanipa utajiri tu. Kwa mimi kwa nafsi nyingine naona tu kwamba bwana ndugu yangu usipime, hiyo tuendelee tu.
Tuendelee. Kwa kuna mtu unasema da Doto endelee kusingiziwa tu ugonjwa.
Hivyo hivyo kesho tu aseme tena alibaka.
Wewe dua zako bado zipo tu kwa Doto. Bado lolote limkute tu.
Lakini wewe unamsingizia sio ya kweli.
Limkute lolote ila tu lisiwe la kweli.
La kumsingizia.
Ili wewe uondoke.
Tukiachana na yote lakini Issa, kwa kiubinadamu unahisi yule dada amemkosea sana Doto?
Dada gani?
Yule alianzisha zile mada chini.
Alafu unajua mimi shida na kwamba unajua mimi sijafuatilia kama ilianzaje. Mimi unajua nilikuta tu jukwaa juu na mimi nikayabeba. Nilikuta Doto na mimi nikaungana naye na mimi namtania namfanya nini. Kwa hiyo sijakaa nikafuatilia eti kafanyaje kafanyaje kafanyaje. Lakini kama sasa kazungumza naye, unajua kuna shida ya kitu kimoja. Mimi naona kila mtu anakuwa na uhuru wa kutoa maoni yake. Sasa aliyatoa maoni au alimtuhumu, alifanyaje? Kama alitoa maoni yake ni sawa, sikatoa maoni yake.
Ile sio maoni, maana ile ni kashfa
Yale sio ile ni kumchafua mtu.
Ni kashfa. Sasa hapo kama kumchafua, nadhani sheria zetu zinakataza nchi. Kama kitu kinakataza na sheria ya nchi, mimi siwezi kuunga mkono kwa sababu tunaishi katika misingi ya kufuata sheria. Nchi imetunga sheria, kila mtu aliyokuwepo katika nchi lazima afuate sheria ya nchi ile. Lakini pia sio nchi, kuna sheria za dini. Kama dini imekataza jambo hilo, haitaki kufanya nalo. Dini imekataza kabisa, wanasema aibu za mtu mwingine usizitangaze, haifai kutangaza aibu ya mtu mwingine. Kwa hiyo kama amefanya hivyo, ni kitu ambacho hakifai. Hakifai katika dini, lakini hakifai lakini pia hayo ni malipo ya Doto.
katika nchi.
Una mdomo mno.
Kwa Doto naye kuna muda kayataka.
Mdomo mno.
Sasa hivi mara kazunguka kwa Aisha Buheti, mara ni sehemu anakula anazingatia milo hii.
Sema kitu ambacho kilichomsaidia kapata endorsement nyingi sana. Yeye mwenyewe anatamani aendelee hivyo hivyo kuumwa. Maana yake kapata hela. Kapata hela sana.
Hela kakusanya.
Kapata hela sana.
Kesho anaweza katuambia hapa ameleta magari yake 10 kwako kwa hela alizopata.
Bwana we dawe acha tu, tutakoma, tutakoma.